Imekuwa hatari. Tumeshika wezi, daktari mkuu ameshika wezi. Ameshika wezi. Wezi wameshikwa. Daktari ameshika wezi, daktari. Unaona daktari amewakanyaga. Daktari amewashika. Hawakucheza hii. Mambo mbaya. Uogopi. Uogopi lolote, si ndio?
Na niko live.
Live bila chenga.
Sasa utawafungua daktari ama lazima nikupeko tena kitu ama nikushikie nini?
Omba msamaha kama mmeinua mikono juu. Leo mko na bahati. Oh,
Sawa, huyu tunaenda kwa chifu.
Kwa chief.
kama unaenda kwa chifu kaa hapo.
Anaenda kwa chief.
Kama ni kwa
Lala kidogo nikuonjeshe. Wezi ni mbaya. Amuka. Na wewe kwa chief ama hapa?
hapa tu.
Chini. Kwa chief ama hapa?
Hapa.
Hapa hapa. Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi ndio Johncena Silver.
Okay.
Make sure umeweza kusubscribe. Kama ni mara ya kwanza ama umekuwa unafuatilia, make sure umeweza kusubscribe, like hapo chini, alafu usisahau kucomment kama imekubamba, si ndio? Nawapenda sana. Mambo vipi?
Hapo brother.
Ehe.
Mimi nimeibiwa ng'ombe.
Nimekuwa nakusikia sauti kwa simu, kwa simu.
Mmenisikia sauti kwa simu. Niliibiwa ng'ombe ndio maana nikawapigia simu. Sababu niliamka nikapata ng'ombe yangu amenibeba, ndio nikapata namba nikapigia daktari. So daktari akanitengenezea akaniambia watu hata sasa wanakula nyasi.
Nyasi.
Mimi nimetaka hata mpaka nimewahurumia, mpaka hata nataka uende uwatengeneze. Sababu ni watu wenye mimi nawajua. Sasa sababu ndio nimeshindwa nitafanya aje, ndio maana nimeita daktari.
Kwa hivyo ni watu unajua kabisa.
Ni watu wenye nawajua kabisa.
Daktari anakuja.
Sasa ndio maana nimengoja daktari.
Ndio.
Oh.
My friend, habari yako?
Ah, mzuri sana daktari.
Wewe ndio Bwana Amos.
Mimi ndio Bwana Amos.
Umenipigia simu ukiwa na furaha kidogo.
Nikupigia simu. Nikiwa na furaha kidogo.
Sema ng'ombe imerudi.
Alikuwa anasema eti alikuwa anakujaribu.
Ng'ombe imerudi.
Ng'ombe imerudi.
Ng'ombe imerudi.
Nilikwambia itamaliza siku ngapi?
Niambia itamaliza siku 3.
Na imepatikana.
Imepatikana.
Wenye waliiba wako hapo.
Wenye waliiba, nasikia hata watu wamenipigia rumors wananiambia watu wanakula nyasi, wenye walikuibia ng'ombe wanakula nyasi. Sasa mimi nimewahurumia sana, nataka uende uwatengeneze.
Umewaongelesha?
Sijawaongelesha.
Usiwaongeleshe.
Nilikwambia usiwaongeleshe. Ungekuwa umeongelesha wangekuwa wameenda.
Oh, sijawaongelesha.
Na wangekuchapa ndio waende.
Sasa hapo mama si pia mimi ningewachapa sababu wameniibia.
Wangekuchapa.
No.
Unaweza chapa hao watu wote. Hao ni wangapi?
Wako wangapi?
Oh, wanne.
Twende hapo saa hii. Twende hapo.
Wako wanne.
Una furaha gani sasa?
Niko na furaha nikiwaona hivi, niko na furaha.
Ni mbali ama tunaenda na bike?
Ah, sio mbali, tunaweza tembea tu hata na miguu.
Twende.
Twende.
Sio mbali.
Twende.
A few moments later.
Ile kitu inafaa ufanye, nafaa hiyo ng'ombe iwekewe kinga. Ukiwa na ng'ombe, naona ukiwa na ng'ombe sio kufuka tu, kufuka hata kuku siku hizi lazima usiwekee kinga, isiibiwe ama isikonjeke konjeke ovyo ovyo. Sawa sawa. Sasa hey.
Hata nasikia ndio hata wamesimama wanawaona hata wakaapa hivi wanakula nyasi. Na mimi nimewahurumia sana, nataka uwafungue.
Hey.
Unaona hii ndio si ni hawa ama si hao? Ni hawa.
Umesema ni wanne?
Ni wanne.
Naona wako wote.
Wako wote si unaona wananiibia sana, wanakula nyasi.
Mwana John, umeona? Hao ndio waliiba ng'ombe hao.
Hatari.
Naona huyo mwenye amefunga kitambaa. Mwenye amefunga kitambaa huyo ndio komanda. Huyo ndio komanda wao, ndio anawaongoza.
Huyo wa kitambaa.
Huyo wa kitambaa huyo ni mtu hatari sana, hata ukimpiga ako na kinga. Anatembea na kinga, ukimkusa hivi unaweza enda ukonjeka hata ukufe.
Oh.
Ndio maana nakuambia ulifanya vizuri kufuata masharti.
Ndio maana nilitaka nifuate masharti kwa kutoka kwa nini.
Huyo mwenye ako na kitambaa huyo ako na kinga hatari sana.
Sasa utawafungua daktari ama lazima nikupeko tena kitu ama nikushikie nini?
Sasa
Utashika kitu ama unanifungulia kwanza?
ngoja kwanza nifanye mambo yangu hapa.
Sawa sawa daktari.
Acha waadhibu kidogo.
Waadhibu kidogo.
Waadhibu. Waadhibu kidogo.
Usiwachukulia.
Waadhibu kidogo. Daktari amesema acha waadhibu kidogo.
Awadhibu kidogo kwanza. Oh.
Awaadhibu kiasi.
Sasa utanifungulia.
Atawafungua, anataka kuwafungua.
Na ataniitisha pesa ngapi ya kufungua?
Wakule mpaka saa 9. Mulika gari wewe.
Mulika gari vaite.
Mpaka saa 9. Watu wamesema wakule mpaka saa 9. Waadhibu kidogo.
Waadhibu kidogo kwanza. Oh.
Acha enda wasaidie.
Sawa.
Amesema anawaadhibu.
Sawa sawa.
Unawaadhibu hao.
Acha wakule kabisa. Acha sisi tuende mambo yetu kwanza.
Sisi tumeenda mambo yetu, tumeacha wakiadhibika.
Wacha wakule.
Acha waadhibiwe zaidi.
Wakule kabisa. Wakimaliza hapo tuwapige faini basi.
Tumeacha wakirekodiwa huko. Tunaenda, wamesema unawaadhibu. Si ndio?
Nikuwekee kinga kwanza kwa boma.
Kuja wekewe kinga ndio wasi
Wakitoka hapo ndio nimekuambia kuna mwenye amevaa kofia.
Nimemuona huyo sana.
Huyo ni hatari.
Hatari kwenye lango.
Kali.
Kuna kinga, unaona magari zimejaa. Ya kitunguu. Acha achukue tauge ya kitunguu.
Alafu aenda awapige kwa mgonga akuje na wao.
Akuje na wao awalete mpaka
awalete kwa boma huko. Kile kitu utafanya, enda
Endo wafanyie kwa nini amesema wafanyie hapa.
enda wakonge hiyo kitunguu kwa kichwa.
Nimeziona mpaka magari zimesimama kwa njia.
Ni hatari. Hao acha wakule nyasi hivyo hivyo.
Kwanza.
Wacha wakule.
Acha wakule.
Yeah.
Watajua wajui.
Sasa ile kitu tutafanya.
Tuende na hivi juu. Tuende wafanyie na huku. Si ulikuwa unataka Imekuwa hatari. Tumeshika wezi, daktari mkuu ameshika wezi. Ameshika wezi. Wezi wameshikwa. Daktari ameshika wezi, daktari. Unaona vile daktari amewakanyaga. Daktari amewashika. Hawakucheza hii. Hawachezi eh? Mambo mbaya. Uogopi. Uogopi lolote, si ndio?
Na niko live.
Live bila chenga. Hivyo ndio hawa?
Ni hawa.
Master nani daktari sema master nani?
Huyu.
Wewe ndio master, wewe ndio uliambia nimchukue. Hebu toa kofia. Na ni kijana mdogo. Uko na miaka mingapi? Uko na miaka ngapi? Acha tu mkosa kuniongelesha. Daktari akifika hapa mtaongea. Acha daktari afike. Unaona vijana wamekuibia ng'ombe?
Nimewaona. Nimeona daktari.
Ndio. Wewe ni nani?
Mimi ni Brian.
Wewe?
Naitwa John.
Wewe?
Mimi Kevo.
Wewe?
John.
Unaona sasa daktari umewasaidia tu wangeuawa.
Huyu ndio mkubwa yao.
Ni huyu.
Huyu ndio gangster.
Ni nani? Huyu wa kitambaa.
Mimi hapa.
Ndio naona Naona wako wanne.
Kwa hivyo nao wawili.
Naona.
Wako wanne. Sasa si ndio kinga yenye inawasaidianga. Na hii kinga hizi naenda nazo hizi.
Hizi machain. Unazoom ukikuja karibu unazoom
Manze hizi huwezi enda
Ulitoa
akishika.
nazo hizi.
wapi hizi?
Songa karibu mulika hizi.
Hii ulitoa wapi?
Hizi nilinunua huko mjini manze, hizi zangu hizi.
Mjini.
Ndio nilibuy mjini.
Lakini ulienda ukatengenezewa ndio ati msikamatwe.
Wewe ni Mluya Mkosti
Wewe mimi Coast huko, nimezoea tu maisha huko Coast huko.
Ulitoa cost, si ndio?
Ndio nilitoka Coast huko manze.
baharini. Hapa ndio baharini ndio kwake.
Nilipewa na mrembo wangu tu alafu.
Akakwambia enda utumie.
Manze alinipea tu hivyo, alikuwa ananipenda akaamua tu kunijenga hii stuff hivyo.
Akakujenga hii staff.
Ndio manze.
Unajua ameundwa mpaka amewekwa Yesu nini, mama wa Yesu.
Maria.
Maria mama, unatumia jina ya Maria mama ya Yesu kuiba.
Manze hadi si yeye huiba manze.
Huyu ni Maria ama ni Yesu mwenyewe?
Hata yeye huiba.
Ah, si ni mrasta wangu tu, huyo mrasta wangu huyo manze.
Mrasta.
Ni mrasta.
Nishikie hivi na nakupea amri. Na kuamrisha ushike. Cameraman hajajua kazi.
Hiyo sasa mngekuwa mmechoma my friend.
Najua kazi hii.
Hajaanza kuongea mnafunga.
Mliibia mtu mzuri sana. Mtamuomba msamaha kabla.
Uombe msamaha.
Omba msamaha kama mmeinua mikono juu. Leo mko na bahati.
Mlipata mtu mzuri. My friend, uko na roho mzuri bwana.
Karibu wauawe.
Nimesaidia sana, ni watu wenye nawajua. Sasa ndio maana nimeona niwasaidie ili wasiteseke hapo kwa njia sana.
Wewe ni mwanafunzi huyu wewe. Si unasoma bado wewe?
Niliacha shule.
Lakini mwanafunzi ni kuacha tu, lakini huyu bado kijana mdogo sana.
Uliacha shule. Sasa hiyo ungekuwa form?
Ningekuwa form 3.
Ungekuwa form 3.
Umeamua
ungekuwa form Unaenda shule?
Form 2.
Na akili yako iko sawa? Ni nini mnatumia?
Bangi.
Bangi.
Yeah.
Mnatumia nini?
Bangi.
Bangi.
Yeah, miandarati.
Miandarati.
Yeah.
Mnatumia mianda. Nini?
Miandarati.
Mnatumia nini?
Manze mi uchoma tu hivyo mangale.
Kuchoma mangale.
Mi uchoma manze.
Kuchoma ni nini?
Kuchoma yani comedy manze.
Una medi.
Mi umedi ndo nikuwe fiti. Mi msanii.
Na hiyo ng'ombe mlikuwa mnaiba, mnakuwa mnaenda kufanya nini?
Hadi nilikuwa nataka tu nijenge talent yangu, si kuiba juu mi upenda manze. Mi msanii, nilikuwa nataka kugrow juu ya usanii hivyo hivyo tu.
Kupitia kwa wizi.
Ndio manze. Niliamua tu kujituma hapo tu ndo nifaulu.
Ukachukue ka ng'ombe.
Alafu tukinde.
Na mlikuwa mnaiuza na pesa ngapi?
Lutatu tu hapo hivyo kama tao chwanga hivi.
Chwanga ni 50.
50 manze.
50K ng'ombe ya wenyewe na si yenu.
Na mbona mkuuza?
Na mbona mkuuza?
Manze kitu tumezunguka nayo, tumetaka kuuza hivi, wasee hawataki, wanatuambia tu imekuwa mzee.
Yeah.
Tumepeleka hadi machinjoni huko wanakataa. Tukaamua tu kurudisha hapa, kurudisha hivi manze. Tumejipata tunakula nyasi hapo. Hadi sijiamini manze.
Kujiamini bado.
Sijiamini manze.
Na wewe una maneno ya kuongea?
Mimi sina, tulitafuta soko na hatukupata.
Mkakosa soko.
Ndio.
Na daktari, mbona unaona kama walikosa soko? Mbona walikosa soko? Toka hivi watoto.
Ni ile mwenye ng'ombe alichangamuka mapema akanitafuta. Ulifanya vizuri. Hiyo pesa saa hii ingekuwa inakuliwa karibu inaisha. Hiyo ng'ombe yako hiyo.
Kwanza huyu ndio mbaya sana.
Huyu kijana huyu akucheka cheka huyu mwizi huyu.
Huyu ni mwanafunzi.
Alale chini kwanza, anafaa alale chini. Lala huko.
Alale
chini. Awekewe discipline. Kiboko ikuje.
Discipline saa hii.
Kiboko ikuje. Shika hivi.
Hata wewe. Hata nyinyi wawili Mpate discipline.
lala chini. Leta kiboko. Leta kiboko. Tafuta kiboko. Daktari amri.
Hawa wapigwe viboko, acha wachague moja. Mpigwe viboko ama muende waende wapigiwe viboko kwa chief.
ama Mnataka kwenda kwa chief ama hapa hapa?
Yeah.
Huko kwa chief. Wekea huyu kamoja amalizane hapo, mwingine kwa chief. Hiyo ni kiboko kweli?
Wekelee kitu.
Onga yeye, wekelea yeye. Amuka, hata yeye anapembeleza.
Huyu amesema anaenda kwa chief.
Waende nyumbani.
Waende kwa chief sasa.
Sawa, huyu tunaenda kwa
Kama wanaenda kwa chief kaa hapo.
Anaenda kwa chief.
Kama
lala kidogo nikuonjeshe. Wizi ni mbaya. Amuka. Na wewe kwa chief ama hapa?
Hapa tu.
Chini. Kwa chief ama hapa? Hapa. Hapa hapa. Tumwasamee muende nyumbani.
Hebu piga magoti hapo.
Hakuna kwenda kwa chief, wasamee.
Lazima wapigwe faini. Sasa walikuwa wamepewa huyu hasara.
Wacha nipige
Lazima gharama yenye umetumia hawa wanaenda kupigwa faini saa hii.
wasamee, si ndio? Pia Wanaenda kupigwa faini.
Saa hii.
Wasiende kwa chief, wasamee.
Saa hii.
Hatarudia.
Hii ng'ombe ni namba ngapi kuiba?
Hawezi rudia.
Ni ya tatu tu manze.
Ya tatu.
Hiyo pesa mliuza
ya kwanza mlifaulu.
Ya kwanza, ya pili tumefaulu.
Ya kwanza pili umefaulu, ya tatu kimewaramba.
Kimeturamba.
Watoka kwa jua, wanapigwa na jua.
Wanaenda kupigwa faini na huyu. Ile pesa utawaambia.
Wapige tu faini peke yako, lakini kwa chifu tumemalizana.
Nawapiga faini kila mtu 50-50, anitolee 50,000 50.
Hapo watapata kweli?
Mwanafunzi anaweza pata.
Atatoa wapi kweli?
Unataka wakupee nini?
Wanipe huyu, kila mtu anipee pesa. Sababu 5,000.
5,000. 5,000 uko nayo sahi?
Ana labda kuuliza tu wazazi huku nyumbani.
Wazazi. Na wewe?
Sasa unaona unapewa wazazi hasara.
Unataka kupiga wazazi hasara.
Ama tufanye aje?
Iko tu sawa.
Twende kututai wazazi.
Na huyu kila mtu anaweza kwako na mwenye ako nayo tunamalizana saa hii.
Mwenye hana tunaenda kwao.
Kwao. Wazazi kwao.
Unaenda kwa mzazi yako
sasa,
Mzee, mimi nikutafuta tu ndasaka donda mjenga.
Kusaka. Hapa hapa tunamalizana hapa hapa.
Hapa hivi hapa siwezi make manze.
Na wewe?
Mimi ndaenda nyumbani wanipe.
Nyumbani watakupa.
Ndio.
Na wewe?
Mimi ndaangalia, ndatafuta tafuta nimpe.
M-Pesa. Angalia M-Pesa chap chap.
Huyo M-Pesa
Huyo M-Pesa saa hii mtumie.
Tuma saa hii, tuma saa hii. Tumia yeye saa hii, mpe namba.
Pe namba akutumie.
Pe namba kutumia saa hii. Mtumie saa hii.
Huyu tunaenda kwao.
07 99
5K.
5K.
Isake Wanjala.
Ni Ezekiel Wanjala.
Ezekiel Wanjala.
Sawa.
Imeingia.
Acha ni delete hiyo message M-Pesa asi cancel.
Sawa, imeingia.
Asitume 4 2456. Ezekiel Wanjala. Nimedelete hiyo.
Sawa.
Daktari kama amemalizana na nyinyi.
Mwingine?
Aenda huyu.
Daktari huyu aende.
Kimbia kwenu.
Tunaenda kwao, tunaenda saa hii wazazi. Amesema wazazi watampea.
Huyu mzazi.
Ni kama anaipanga akipeleka kwao. Sasa tunaenda huko saa hii.
Twende kwa wazazi. Twende.
Tunaenda kwa wazazi saa hii.
Na wewe kwa mzazi, si ndio?
Hapana manze.
Unatuma?
Huko atanizushia manze, hadi wazazi wajui kama mimi hupiga hizi madili.
Hawajui kama unapiga hizi madili za wezi.
Yeah.
Unafanya aje?
Taongea tu na mwenyewe hapa hivi, jirani yangu tu tutaongea maneno.
Hebu ongea naye.
Ongea na yeye saa hii, muelewane saa hii saa hii.
Ongea naye saa hii. Wenye kwa nyumba tukae chap chap tu.
Huyu tunaenda kwao.
Tuende kwao.
Zako hapo.
Ikishindikana tutajua venye tutafanya. Tutamfungua huyu aendelee kukula
Huyu.
Nilikuwa namwambia cheki mzae, mimi ndakujenga doo zako, nishapiga mashughuli huku nje maraundi tu.
nyasi. Aendelee kukula nyasi mpaka
Siku mbili hivi nikuletee, tafadhali tu nielewe tu.
Sawa, na mimi ukikataa kunileta unajua ndawarudisha tena mkule nyasi.
Hapana mazee, usifanye hivyo, mimi ndakuletea nikishapata hizo pesa nakuletea.
mwenye hana
Sawa sawa.
Kama ana.
tunamrudisha huko aendelee kukula nyasi. Tunamrudisha aende aendelee kukula nyasi.
Anasema umemalizana na ana.
Anasema huyu analeta.
Analeta huyu.
Huyu ataleta.
Unataka alete ama umemalizana na yeye?
Huyu mimi ni jirani yangu na saa tumemalizana naye, huyu hana shida.
Sawa.
Sasa amebaki.
Huyu anarudi huko kukula nyasi ndio wazazi wamtafute wakuja hapo walipe.
Twende ukakule nyasi.
Aende kukula nyasi, aendelee kukula nyasi. Twende twende.